Naam, shukran za dhati kwa kujumuika nasi jioni ya leo. Ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba usiku wa leo tutarajia kuwepo kwa manyunyu ya mvua katika maeneo kadha wa kadha hapa Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya magharibi mwa nchi, Ziwa Victoria na vilevile katika sehemu za bonde la Ufa hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani. Kesho tutaamkia vipindi vya jua katika maeneo mengi, lakini asubuhi yenyewe itakuwa yenye manyunyu ya mvua katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, Moyale, Marsabit, Wajir hadi katika sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Mombasa, Lamu, Kilifi na viungani mwake. Voi, Machakos, Makindu tutaanza siku kwa hali ya mawingu, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za hapa Nairobi, maeneo ya Meru na Nyeri. Kisumu na Kakamega tutaamkia hali ya manyunyu ya mvua katika maeneo machache itakayopisha vipindi vya jua. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba hali ni sawia tu katika maeneo mengi kaskazini mashariki mwa nchi. Unavyoona ni kwamba huenda kukawa na manyunyu ya mvua katika maeneo hayo sawia na sehemu za hapa, sehemu za ukanda wa pwani ambapo tunatarajia maeneo ya Mombasa, Lamu, Kilifi kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Kisii, Kisumu, maeneo ya Bomet, Kericho, Eldoret pia tarajie mvua katika maeneo machache itakaandamana na ngurumo za radi. Tupia macho sasa hali ya vipindi vya hali ya joto, samahani, na ni kwamba kutakuwa itafikia nyuzi 37 katika sehemu za Mandera na pia maeneo ya Garissa. Nairobi vitafikia nyuzi 26, 32 katika maeneo ya Voi. Basi kwa haya natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwa heri.